Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi wa kafa wassalatu wassalam ala nabiyina al-Mustafa Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, amma ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Maisha mema, raha, mafanikio, starehe ya dunia inatokana na familia. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, ad-dunya mata'u wa khairu mata'iha almar'atu salihah. Dunia ni starehe, dunia ni muda wa raha, dunia ni pazuri, lakini uzuri wake utakuwa patikana utakapokuwa na mwanamke mwema. Idha nadhartaha sarratka, ukimtazama yule mwanamke hukufurahisha, na ukimwamrisha anakutii, na ukiwa haupo anajilinda, anajitunza. Mwanamke bimaana alkalima, mwanamke ambaye anajua maisha ya ndoa. Kwa hiyo ndoa raha yake ni watu wawili, kila mmoja kujua wajibu wake, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema katika surati Nisa, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, arrijalu qawwamuna 'ala nisa bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'd, wanaume ni wasimamizi wa wanawake kwa kile Mungu alichowafanyia fadhila, kwamba hawa watakuwa wasimamizi wa wengine. Na usimamizi ule hauna maana ya udikteta, usimamizi ule una maana ya kuelekezana kwa upendo, kuelekezana kwa kuheshimiana, kuelekezana kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema katika hadithi, lau kama ningekuwa kumwamrisha mtu kumsujudia mtu mwingine, ningemwambia mwanamke amsujudie mume wake. Lakini haina maana ya udikteta, haina maana ya, bali ni maana ya heshima. Na familia yoyote ambayo haina kiongozi au msafara wote hauna kiongozi, kiongozi wao atakuwa ni shetani. Kwa hiyo watu wawili, mwanamke na mwanaume, ndio msingi wa maisha mema na ndio msingi wa maendeleo ya watoto. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alizungumza, anasema katika surati Taha, anasema, anahadithia habari ya shetani, anasema fala yukhrijannakuma min aljannati fatashqa, asiwatoe peponi shetani alafu mkawa na bahati mkawa mmepotea. Amezungumza watu wawili alafu baadaye akazungumza mwanaume tu katika dhamira, kwa sababu ingekuwa fatashqiyani, lakini imekuwa fatashqa. Hii ni balagha kubwa sana, kwa sababu uharibifu wa mwanaume pia husababisha na mwanamke pia akawa ameharibika, akawa ameenda tenge. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema fanyeni wema, watoto wenu wafanyie wema, na wake zenu wafanyie wema, na pia wao wanawake watafanya wema. Yani mwanamke anapokuwa, mume anapokuwa mwema, ule wema unampeleka pia mwanamke anakuwa mwema. Sasa saa nyingine inafikia maisha yanashindikana, ule wema ambao Mwenyezi Mungu amekusudia kwamba waishi kwa wema umeshindikana. Mwenyezi Mungu kamwambia baba yetu Adam, uskun anta wa zawjuka aljanna, kaa wewe na mume wako na mke wako peponi. Anamwambia Nabii Adam, kaa wewe na mke wako peponi. Ndiyo maisha mazuri ya familia, maisha yenye upendo. Lakini saa nyingine nafika pa fulani haiwezekani. Mwanaume na watu wanakuwa wakati mwingine wako parallel, yani huyu yuko hivi, kama hizi karate, kama ile chesi imeandikwa kapo, wakati mwingine unaona ina picha ya watu wawili, huyu ametizama huku, huyu ametizama huku, huyu ni mtu wa pepo, huyu ni mtu wa msikitini, huyu ni mtu wa disco, huyu ni mtu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, huyu ni mtu wa shetani. Watu wale wawili inashirikana kukaa pamoja. Saa nyingine ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuambia, idha ja'akum man tarudhuna dina wa khuluqa fazawijuhu, akikujieni ambaye mnaridhika dini yake na tabia zake muozesheni. Mungu hakuzungumzia habari ya pesa, hakuzungumzia habari ya cheo, hakuzungumzia mambo ya ukoo, hakuzungumzia mambo, alizungumzia swala zima la dini. Kwa hiyo hivyo hivyo upande wa mwanamke anatakiwa mwanamke awe ni mwanamke wa dini, na pia mwanaume awe ni mwanaume wa dini. Hawa watu wawili wataishi vizuri. Ni vigumu sana watu wawili ambao wana mitizamo miwili tofauti wakaishi pamoja. Ndio unasikia migongano kila siku haishi. Huyu anataka kwenda huku, huyu anataka kwenda sehemu nyingine. Sasa inashinda. Sasa inafikia wakati mwingine hatua ya talaka. Talaka ni kitu kimoja kibaya sana. Ndugu zangu, lau kama mtu angejua uzito wa talaka asingetoa talaka. Lau kama mtu anajua, mwanamke anajua uzito wa talaka asingedai talaka. Talaka ni mbaya sana.
Talaka ni hiari ambayo hakuna namna, ndio ni sawasawa na mtu anaumwa mguu. Mtu anaumwa mguu anaumia, lakini anatafutiwa njia kuweza kuponyesha ule mguu. Una chukua hatua fulani kuweza inashindikana, chukua, lakini inafikia mahali fulani, wakati mwingine mtu anaumwa labda maradhi ya sukari, anaambiwa sasa hivi ilipofikia inabidi tukate mguu. Ndio sawa sawa na talaka, unataka ukata mguu, lakini sio rahisi mtu kumwambia unauma hapa mguu, sio ukate tu. Hapana, mtu anafikia mwenyewe anaambiwa mpaka na kinai, sasa hivi hatuna namna, tusipokata mguu hali ndio itaweza kuwa mbaya, na wakati mwingine inakuja kusababisha madhara makubwa. Kwa hiyo anaona bora hiari akatwe mguu alafu aendelee kuishi kama wengine ambao wamekatwa miguu. Kwa hiyo swala zima la talaka ni swala zito sana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katuambia at-talaq baada ya at-talaqu marratani, talaka ni mara mbili, fa imsaku bima'rufin au tasrihun biihsan, ima mzuie kwa wema au mwachane kwa wema. Hiyo talaka rajaa, kwamba wanaweza kurudiana. Talaka ni kitu kigumu sana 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 sana, na nakizungumza kwa sababu ni chungu ya familia, inasababisha watoto wasambae, inasababisha watoto wakose upendo wa baba na mama, inasababisha watoto wapoteze malengo, inasababisha familia nzima yote inasambaa kwa sababu ya talaka. Watu ambao walikuwa wanatazamana kwa jicho la upendo na huruma, huruma inapotea. Watu ambao walikuwa wanaheshimiana, heshima inapotea. Watu ambao walikuwa kitu kimoja sasa wanasambaa, watoto wanasambaa na baba na mama wanasambaa. Ile yale ambayo Mungu alikusudia yawepo katika familia inapotea. Kwa hiyo talaka ni mbili. Ikifika talaka tatu hakuna namna. Mwenyezi Mungu hakuweka talaka tatu kwa msingi mkubwa sana. Talaka ya kwanza, talaka maana yake watu wanaachana, lakini kile kipindi ni kipindi cha watu kwa kutafakari nini wafanye katika maisha yao. Ndio maana katika dini ya Kiislamu talaka, mwanamke anapotoa talaka sio kwamba anaondoka katika mji wake, hapana. Mungu anasema askinuhunna, yani mkae nao wakae, la tukhrijuhunna min buyutihinna, msiwatoe katika majumba yao. Sasa mwanamke akipewa talaka, anachokifanya cha kwanza ni kubeba mizigo kwenda kwao, biashara. Au saa nyingine mwanaume anambeba anampeleka kwao, nenda kwa. Hapana, talaka mwanamke anatakiwa kae kwenye ile nyumba yake, kwa sababu upande wa sheria bado inahesabika kwamba ni mke, kwa sababu kipindi kile cha eda ana haki mwanaume kuweza kumrudia kabla ya muda wa miezi mitatu haujamalizika. Kwa hiyo ndio msingi mkubwa wa talaka, kwamba ni kipindi ambacho watu wawili wanandoa wakae wenyewe tafakari katika miezi mitatu. Hata kama una shetani basi shetani atakuwa ameisha, hata kama una hasira basi hasira atakuwa ameisha. Hasira gani ya miezi mitatu? Lakini mwanamke anapotoka ndani ya nyumba yake inapelekea watu wengine wabaya waingie kwenye mji wake. Sasa hata hivyo mwanamume anapokaa kwenye ile nyumba atamhitajia mke wake katika kipindi cha miezi mitatu. Ndio maana ikawepo kwamba mwanamke akae katika nyumba yake, na ndio sheria. Lakini sasa hivi mwanamke kitokea ameachika baada ya hatua zote kuchukuliwa, kwa sababu kuna mawaidha, kuna kutengana, hata katika kitanda watu watengane. Kuna wakati mwingine fikia viongozi wanaingilia, wanafamilia wawili au viongozi wa dini wanajaribu kuokoa hiyo ndoa isipotee, lakini inapokwenda hakuna namna, ndio inakuja talaka. Lakini talaka yenyewe moja, alafu baadaye wakikaa pamoja wakawa wamemaliza, saa nyingine inawezekana ikatokea tena muda mwingine mtu akatoa talaka nyingine zikawa mbili. Haya, wataenda baada ya muda inawezekana akatoa talaka nyingine ya tatu. Sasa ikisha kuwa talaka tatu zimetoka, hii inaitwa bainunatul kubra. Hakuna namna kuweza kukutana mpaka mwanamke aolewe na mke mwingine na mwanamke aolewe na mume mwingine, alafu amwache katika misingi sahihi, sio ile ndoa ya kutaka kuhalalishana kwamba jamaa alimwala fakali. Sasa kuna watu wakati mwingine kuja shida, mwanamke anaacha akiwa mjamzito. Si sahihi kumwacha mwanamke akiwa mjamzito kwa sababu inamrefushia eda. Ikiwa mwanamke anaachwa na mimba miezi miwili, atakaa eda mpaka atakapojifungua. Kadhalika mwanamke kumwacha katika wakati ambapo alikuwa ameingia muda wake wa kawaida wa desturi, alafu akaoga, alafu akakutana naye, alafu akampa talaka, sio jambo jema, kwa sababu huenda katika kukutana kule mwanamke amekuwa mjamzito. Hii eda ni kitu muhimu sana. Saa nyingine eda ni kitu muhimu sana kwa sababu eda upande mmoja ni ibada, alafu upande wa pili ni istibra rahmi, kwamba Mwanamke asiwe na mimba. Sasa hivi kuna vyombo mtu anaweza kapima, nasema tunapima tujue kwamba na mimba au sio ana mimba. Lakini hata hivyo DNA katika kile kipindi cha kabla miezi mitatu huwa inasoma. Ndio saa nyingine mwanamke, haya mambo yalikuwa yanatokea zamani, anaolewa alafu akishaachika anasema mimi naolewa na mtu mwingine. Akiolewa mtu mwingine watoto wanazaliwa wanafanana na yule mtu, wanafanana na mume wa kwanza. Kumbe bado ile DNA ilikuwa inasoma. Ile kusoma kwa kipindi cha miezi ile mitatu ni hatari sana. Kwa hiyo eda ni ibada. Eda pia ni kipindi cha mtu kuweza kumfanya tafakari. Eda pia ni sehemu ya mawaidha kwamba mtu aweze kuwaidhika kwa sababu ameshindikana, kwa hiyo basi angalau apewe talaka. Lakini talaka tatu si sahihi. Wanazuoni kuna watu wengine wanakasirika. Kuna zamani talaka zilikuwa mtu ana talaka hata 70 hata 80 anatoa tu talaka. Lakini Uislamu ulipokuja wakafanya limit kwamba talaka zitakuwa ni tatu. Lakini talaka hizo kwa mujibu wa sheria itolewe moja moja baada ya kutokea muda fulani, sio talaka zitolewe tatu kwa wakati mmoja. Wanazuoni jamhurul ulama wanasema talaka tatu zikitoka ni tatu. Hata sahaba wengi wamezungumzia swala hilo, ila kuna baadhi kama akina Abu Daud Dhahiri na wengineo ambao wao wamesema hapana, ikitolewa tatu itakuwa ni moja. Sasa zamani mtu wakati mwingine anakasirika, akishakasirika anasema natoa talaka 40. Saa nyingine akikutana na mama yako mdogo mpe, akikutana na jirani yako hata atakaye kuuliza hapo unafanya nini, wewe mpe talaka tu. Mtu ameshakasirika, afu baadaye anaanza kujuta. Hakuna mtu yoyote ambaye hajuti kwa sababu ya talaka. Utajuta wakati mwingine kwa sababu ya watoto. Watoto ndio wanaounganisha. Watoto sasa wanaingia katika mtihani mkubwa, mtafaruku ambao sasa wanakutana nao kwa sababu ya ugomvi wa baba na mama. Kwa hiyo ndugu zangu, mtu yoyote kabla hajatoa talaka akae afikirie sana. Sasa mtu anatoa talaka kwa kitu kidogo. Ukienda nyumbani kwenu umeachika. Kweli akienda ameachika. Kuna mama mmoja wakati wa Imam Abu Hanifa rahmatullahi alayhi, jamaa mmoja alimwambia ukipanda umeachika na ukiteremka umeachika. Yaani ukiteremka kupitia kwenye ngazi umeachika na ukipanda umeachika. Mwanamke amekaa amesema kwenye ngazi, yule mwanamke ilibidi aruke ili kuokoa ile ndoa yake. Sasa talaka si mchezo wa kujaribu. Talaka ni sawasawa na silaha. Silaha si sehemu ya kujaribia kwamba mtu kasika mimi natoa bastola. Talaka, kaa ufikirie unachokifanya. Mwanamke, kaa ufikirie hiyo talaka unaiomba. Na ukiomba talaka bila ya msingi wa sheria, haramu kwako pepe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na mwanaume ameambiwa simnyanyasi mke wake. Saa nyingine mwanaume, kuna mwanamke wale wanaume wale vionja onja. Yaani anaoa kesho kutwa anaacha, anaoa mwana, anabadilisha wanawake kama anavyobadilisha nguo. Hiyo sio sahihi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akakataza kabisa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia ile sahaba, kuna sahaba anaitwa Rukana, yule jamaa alimwacha mke wake talaka tatu mfululizo. Mtume akaja akamuuliza imekuwaje? Akasema nimemwacha mke wangu. Yule akamwambia talaka ngapi? Akasema talaka moja. Mbona umesema talaka tatu? Yule jamaa ikabidi aape, akasema ya Rasulullah, mimi nimekusudia talaka moja na nimemwacha talaka moja. Mtume sallam akamwambia mrudie mke wako. Kwa hiyo mchezo wa kuigiza wa kuacha mwanamke talaka tatu si sahihi, na mchezo wa talaka ni mgumu sana, na mtu yoyote aliyochangia kwa namna moja au nyingine kuvurugika, kuvunja ndoa ya mtu atabeba dhamana yoyote aliyochangia hata kwa kalima moja, kwa sababu ndoa ni fungamano lililotukuzwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala katika dunia tangu uumbwe mpaka mwisho wake. Hakuna fungamano lililokuwa takatifu kama swala zima la ndoa. Sasa mtu anayevunja ndoa ajue anatahamali masuhulia kubwa sana. Nakumbuka kuna kisa kimoja ambacho kimetokea, mwanamke jamaa alimuona mwanamke kwenye binti kwenye harusi, akampenda, akapelekwa mahari kweli akamwoa mwanamke, lakini baadaye wakaja kutofautiana kwa sababu huyu mmoja ni mtu wa mambo ambayo si sahihi, huyu mwingine ni wa njia nyingine. Kwa hiyo wakatofautiana katika kile kikao walipoenda kufanya suluhu ikashindikana. Mwanamume pale pale akasema mimi natoa talaka tatu mezani vap. Yule aliyekuwa amemsindikiza kwenye ile kesi akasema na mimi naongeza moja. Ile mwingine akuwa anasema na mimi ningekuwa ningeuka ya tano. Tukama kwa sababu mwanamke hana nidhamu. Sasa baadaye kinachotokea ni nini? Baadaye inatokea majuto. Ndio pale mtu anazunguka kwa mashehe, anatafuta njia ya kuweza kutokea, je, talaka tatu ni tatu au ni moja? Lakini jamhurul ulama wanazungumza talaka tatu ni tatu. Sasa kabla hujatoa talaka kaa ufikirie. Na inaposhindikana baada ya kupita njia zote, maana yake talaka ni hiari ya mwisho. Ndio sawa sawa. Sasa tunakata mguu, hakuna namna, tunafanyia operation, hakuna namna, tumetafuta dawa za kutumia imeshindikana. Njia namna hii lazima ufanyie operation ya upasuaji, hakuna hiari nyingine. Kwa hiyo ndio talaka. Kwa hiyo maudhui ya talaka ni jambo zito sana. Hata ile hadithi inayozungumzia Pamoja na kuwa na maneno mengi sana upande wa je, hadithi ni sahihi, lakini ala kule hali kwamba kitu anachokichukia Mwenyezi Mungu ni talaka. Na kweli Mungu anaichukia kwa sababu nyuma yake inaleta athari kubwa sana, ni sawasawa na tetemeko ambalo limeikumba nyumba, sasa linaleta athari kubwa sana ambayo nyumba inabaki na mipasuko mingi na kadhalika, inawafanya watu waliokuwa kitu kimoja sasa wanasambaa, lakini wakati huo inaleta madhara kwa watoto ambao walikuwa wanahitaji malezi ya baba na mama, kwa sababu watoto wanamhitajia baba na wanamhitajia mama. Sauti ya baba ina nafasi kubwa sana, sauti ya mama ina nafasi kubwa sana. Watu hawa wawili ndio mihimili mkuu miwili ya kuweza kulea familia. Kwa hiyo kwa kutokea talaka, watu hawa wanapoenda wakasambaa, pia na watoto wanasambaa, na athari hii inaendelea hata watoto wanapokuwa kubwa. Watoto wakikaa kwa baba wanakumbana na baba, wakienda kwa mama wanakumbana na mama, na wakati mwingine wanashindwa watoto wafanye nini katika maisha yao, kwa sababu tayari wale wazee wamekuwa sasa hawaelewani na athari inaendelea kuwa kubwa sana. Sasa mtu anaposema mimi naachika bado niko mdogo, nitaolewa na mtu mwingine, na huyu mwanamume anasema mimi namwacha nitaoa mwanamke mwingine, wajapiga hesabu ambayo iko sahihi, kwa sababu kinachokuja ni kizito sana kuliko kile ambacho wao walikuwa nakiona hivi sasa. Lazima kuvumiliana, kwa sababu ndoa katika msingi mkubwa ni kuvumilia. Usipovumilia ndoa itakushinda. Wazee wetu waliishi katika maisha ya ndoa kwa muda mrefu na talaka zilikuwa chache, kwa sababu walikuwa na msingi mkubwa wa dini na pia msingi wa kuvumilia. Sasa hivi sisi katika msingi wa kuvumilia umepotea, na ndio maana unaona wakati mwingine ndoa wiki moja alafu baadaye bibi harusi anadai kinua mgongo. Saa nyingine mtoto alikuwa anakaa kwenye nyumba ya familia ya urithi, anadai ile nyumba ya urithi apewe baada ya kuona kwamba ile nyumba talaka, ndoa lazima iishe. Saa nyingine wazazi wanachangia katika ile maisha na ya kuachana. Saa nyingine wazazi wanafanya vitu ambavyo vinasababisha ile ndoa ivunjike. Hata marafiki, hata jamaa ambao wao wasema ya nini si uachane naye, ya nini si wako wengi, ya nini? Hapana. Mwenye uzito ndio mwenye alioa na ndiye anajua uzito wa ndoa, na Mungu hiyo ndoa ni ibada kama ibada nyingine. Kwa hiyo kuivunja kwako utaulizwa, na kwa kusababisha ile ndoa kuvunjika utaulizwa. Yoyote aliyochangia, ima mwanamke ima mwanaume, yoyote, na kila mmoja lazima ajue haki zake. Tatizo moja ni kwamba watu wanaoana bila kujua haki zao na utaratibu unaendaji wa ndoa. Anaoa basi, kuna mwingine anaoa kwa sababu ya matamanio, haoi kwa sababu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtu anao kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuwa anaangalia. Na zamani wazee wetu ndoa ilikuwa inaanzishwa na wazee. Wazee wetu ndio wanasimamia ile ndoa, wanapeleka posa, inakubaliwa posa, wanasimamia kijana wao anaoa. Sasa hivi vijana anakuja na mchumba wake anasema nisipompata huyu mimi sioi au nakunywa sumu. Sasa mzazi anakaa nafikiri nipoteze mwanangu ya nini? Haya, nendeni mtajuana mbele ya safari. Sasa ndio kila siku ugomvi, baadaye unarudi kuja kufanya suluhu, unashindwa mtu wa kuweza kuzungumza naye ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala fabu hakama min ahli wa hakama min ahli. Tuwaeni muamuzi upande wa mwanaume na upande wa mwanamke, suluhu itapatikana na maisha ya ndoa yataendelea. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.